Ulipogundua kwamba wana penzi kwenye wana relationship?
Iliumia. Iliumia sana.
Eh?
How? Jana niliambia Makame, Don Fumbwe kwenye gari.
Eh.
Unajua kama wale wapenzi. Ha?
Kama wewe ni miongoni mwa wale watu ambao mlishitushwa ama mliingiwa na namna fulani vya maswali ya kujiuliza imekuwaje tena Diamond amekuwa na mahusiano na mrembo Zuchu kipindi hicho anaanza mahusiano yao, yani zile fununu fununu wakati zinaanza, nadhani haukuwa peke yako. Miongoni mwa watu ambao pia amefunguka ni Babu Tale ambaye tunafahamu huyu ni meneja wa msanii Diamond na bosi pale WCB. Sasa kupitia exclusive interview na Millardayo, by the way shout out sana kwa Millardayo kwa hii interview amefunguka mengi sana na kueleza kwamba alishtushwa sana na aliumia sana pale ambapo alivyokuja kupewa hizo taarifa kwamba Diamond na Zuchu wapo katika mahusiano. Babu Tale ameenda mbali sana na kuelezea kwamba hakufahamu kabisa na Diamond alikuwa akificha haya mahusiano kwa muda mrefu pale ambapo paka pale alivyokuja kuambiwa na mtu wa karibu na Diamond ambaye amemtaja ni Don Fumbwe na kueleza kwamba hakujisikia vizuri kabisa, na baadaye alienda paka kwa Diamond na kumuuliza, yo, hii ni kweli ama sio kweli? Na Diamond akamwambia unataka mpaka nikuambie. Kwa Babu Tale akajiongeza tena kuona vijana acha wa bless bwana, waendelee kupeana mapenzi ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia bwana. Sasa Babu Tale pia aliulizwa na akasema anaiona wapi kapo, je, Diamond sasa atafika mbali na mrembo huyo? Kwa sababu Babu Tale pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao akihisi kwamba inawezekana Diamond anaweza akampoteza Zuchu kutokana na vile ambavyo mahusiano tena watu wakiwa katika mahusiano huwezi ukawaingilia kivile, yani si unaelewa tena, mipaka lazima iwepo. Kwa hiyo Diamond alimueleza kwamba yuko serious na mrembo, kwa hiyo hawezi kabisa kumfanyia vibaya. Na vingine pia hakuishia tu hapo, Babu Tale aliendelea kuimwagia maua ama kuimwagia makopa, kuimwagia sukari, kuimwagia vitu kibao, yani yote makorokoro, na akasema hawa wawili bwana, mahusiano yako real kabisa, na Diamond sasa hivi yuko serious kabisa na mrembo Zuchu kwa sababu ameona changes nyingi sana kwa Diamond tangia awe na mahusiano na mrembo Zuchu. Mimi nataka nikuwekee baadhi ya usikie na wewe kile ambacho amekizungumza Babu Tale kuhusiana na hii couple ya Diamond pamoja na Zuchu. Alafu baadaye utashusha comment yako, unazungumzaje hii kitu? Watafika mbali ama unaona na wewe kabisa bado Diamond ni yule yule wa kipindi chote wa jana na leo, ama vipi? Jina langu ni Galaxy 96 Victor Madaha. Msikilize Babu Tale akizungumzia hii kitu.
Diamond yuko kwenye uhusiano wa kimapenzi na Zuchu, inaonekana hivyo kwenye public, na Diamond ni bosi wa Zuchu, amekuwa bosi wa Zuchu kwa muda mrefu, na Zuchu ni mwajiriwa wa WCB. Kama manager, mnaongozaje ofisi kwenye situation kama hiyo?
Ni ngumu kidogo. Ni ngumu kumuongoza mtu na mpenzi wake. Ikitokea any difficulty, wewe ukiingilia kimasiara masiara inaweza ikakutia matatizo. Kwa sababu tuko unaingilia furaha ya mtu, si ndio? Nakumbuka wakati tuko Mwanza ni kwa sitaki Zuchu aimbe kwenye show ya Diamond. Zuchu kaja mwenyewe kaja kwa mpenzi wake. Kama hapa kuja furahi na mpenzi wako, wale wako uimbe. Ai boss naomba. Unanielewa?
Yeah.
Ikaipiga ile nyimbo ambayo yeye na Diamond wanakumbatiana. Akaona, boss niache. Akapata. Kwa hiyo huwezi kumkata hela, huwezi kumwadhibu kwa sababu sometimes unabidi uelewe, usiwe bosi mnoko. Sometimes unaelewa. Ila my wishes ni kuwaona wanafunga ndoa. Ila na hiyo iko ndo picha ambayo naiona sasa hivi kwa Diamond na Zuchu. I don't know, watu washaongea sana. Ila iko ndo picha nayoiona sasa hivi.
Unaamini itatokea hivyo kweli? Kwa sababu Diamond amekuwa na uhusiano na wasichana.
Kuna mahusiano na kuna furaha ya mwisho. Naamini pale furaha yake imefika mwisho.
Okay.
Sijui. Ila napiga, unajua on boys talk, men's talk, mnapiga story ile. Na ukipiga story wewe umsupport kama unambeza ili aendelee kuflow. Wakati ana flow ndo unaelewa kama huyu kafika hapa kiasi gani. Ndio maana nasema naiona ndoa pale. I wish idondokee tarehe 31 mwezi wa 12 kama zawadi yangu ya birthday. Na I wish, lakini ndoa naiona pale.
Okay.
Ila wanasema kwenye dini na imani yangu, ndoa ni riski, anapanga Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Tunaweza tukambeza, tukamzomea Diamond. Alafu kasikia kaja Morogoro vijijini kakichukua kitu kutoka kijijini pale pale kakioa. Ndoa ni riziki ambayo Mwenyezi Mungu anapanga.
Hata mimi nitakuja kuoa tu, siwezi kuishi hivi milele.
Yeah.
Lakini riziki ambayo Mwenyezi Mungu anapanga.
Anapanga.
Kwa hiyo kama riziki ya Zuchu ipo kuolewa na Diamond, kama riziki ya Diamond ni kumuoa Zuchu, wataoana tu, hata nani azuie, wataoana tu.
Kuna utofauti gani ambao unauona kwenye relationship ya Diamond na Zuchu na relationship nyingine ambazo amekuwa nazo Diamond?
Zuchu mdogo, ana obey muda mwingi na ana dini na wanaume tunapenda hivyo vitu.
Anatii.
Tunapenda sana hivyo vitu. Mtu ana obey. Zuchu ni mtiifu. Simsifii kwa sababu ni msanii wangu.
Yeah.
Unajua wanaume tunapenda kukosa alafu bado uombe samahani. Imani yangu tunasema alijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ni viongozi wa wanawake, tunapenda kuonekana viongozi, na ile nafasi Zuchu anampa Diamond kama wewe ndo baba. Ya, iko hivyo. Namuona nakaa naye, tumesafiri Uingereza, anatenga lisaa hili sifanyi kitu, nataka kuongea na Zuchu. So, wewe si msanii wako bwana. Wewe vipi wewe kama una mpenzi wewe bwana? Hebu niache. Unanielewa?
Yeah.
Kwa ni mtu ambaye unaona sasa huyu hapa nauona mwisho mwema kwao. Ni mbaya kusema hivyo na umri wangu kuna, lakini nauona mwisho mwema na kwamba naona kikomo cha Diamond kuonekana hana mke kwa muda mrefu kinakaribia.
Yeah. Ulivyogundua kwamba wana penzi kwenye wana relationship.
Iliumia. Iliumia sana.
Eh?
How? Jana niliambia Makame Don Fumbwe kwenye gari, usijue kama wale wapenzi.
Eh.
Oh? Niliumia sana. Alafu nikamwambia, unaumia nini? Kwa yule mwanamume. Basi tu yani ili ni stua. Sasa kuna siku nilikuwa na t-shirt zangu nazipeleka pale. Oya, t-shirt imeandikwa Zuchu, nyingine imeandikwa Diamond. Aya, hakuniambia sasa. Kwa hiyo nilipompa hizo t-shirt akacheka. Bosi bwana.
Eh.
Unataka nikutamkie au? Haya mpenzi wangu unataka nini? Ya, sasa kwani uniambii siku zote?
Eh.
Ndio hivyo ishakuwa. Nimemuelewa mtoto. Basi bana. Na mimi na yeye tunataniana. Na hivi niko sina mtu, anapata nafasi kubwa ya kunitania. Ananiambia kwa nafasi yako hiyo ukioa ghafla hapo mimi nitakujengea hata nyumba. Akijua ni ngumu kuoa ukiwa una nafasi, ngumu ukioa ukiwa una uwezo, kwa sababu hujui anayekuja anakuja na nini.
Ni ngumu.
Anakuja na furaha au nishazaa, nishamaliza kuzaa, naoa ili iweje?
Yeah.
Unajua zile kila mtu anaongea neno lake yani. Ya, lakini all in all mimi nawaombea mema.
Okay. Na wakati relationship yao inaenda public, na pia ukagundua kwamba wao wana relationship, haukuona kama inaingia inaharibu kazi?
Sijaona hivyo. Kazi zetu kama unavyoziona zimelandana na lifestyle. Lifestyle yao ya mziki inachukuana na maisha ya kawaida. Haikuwa shida, ingawa ni tulikuwa tuna hofu kwamba bana mtoto wa watu uko naye serious, si hataki aondoke Wasafi huyu.
Okay.
Unanielewa?
Yeah.